Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 3 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za maendeleo na siasa. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Weekend likipambwa na habari kubwa inayosema watu wasiojulikana wavamia magereza, na habari nyingine nasema wasiohakikiwa NACTE kutopokelewa. Miaka 8 ya Dr. Shein kuiongoza Zanzibar, apunguza utegemezi wa ruzuku kwa wahisani. Na habari nyingine katika gazeti nasema mahakama yamtaka Babu Seya kudai fidia. Kimataifa, watu 27 mbaroni kwa kuchoma kituo cha polisi. Na habari nyingine nasema kimataifa, haikuwa ni kitaifa, kwa watu 27 mbaroni kwa kuchoma kituo cha polisi. Kimataifa, fedha za Gaddafi za mponza rais. Na katika upande wa michezo, Yanga yaanza dozi ya Simba. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema, basi hizo ndio habari zinazopamba gazeti la Uhuru. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, linapambwa na habari kubwa inayosema mwalimu mbaroni kwa kumuita JPM dikteta, polisi wasema watamnyoosha ili awe fundisho kwa wengine. Polisi wasema watamnyoosha awe fundisho kwa wengine. Na habari nyingine katika gazeti inasema Babu Seya Papi walinyimwa haki. Hiyo ni mahakama. Mahakama inasema Babu Seya Papi walinyimwa haki. Askofu Bagonza atema cheche. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema watu milioni 10 wanaugua kifua kikuu duniani. Na habari nyingine nasema NACTE yazuia vyuo 163 kudahili. Katika upande wa michezo, kuziona Taifa Stars DRC buku tu. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Jumamosi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema tuna polisi si huduma ya polisi, asema Mbowe. Na habari nyingine nasema Babu Seya aibwaga serikali kortini katika mahakama ya Afrika huko Arusha. Na habari nyingine ya kusikitisha ni huko Sekenke, dereva utingo walivyokufa lori likilipuka Sekenke. Dereva utingo walivyokufa lori likilipuka Sekenke. Hii ni habari ya ajali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dr. Mengi mlezi Jane Goodall kimataifa. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele kipamba na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, linapambwa na habari kubwa inasema Fatuma Karume asema nina baraka za Tundu Lissu urais TLS. Asema nina baraka za Lissu urais TLS. Huyo ni Fatma Karume, mwanasheria huyu anagombea urais katika chama cha wanasheria cha TLS. Wananchi wavamia wachoma kituo cha polisi. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi juu ya habari hiyo ya wananchi waliovamia kituo cha polisi na kukichoma moto. Kimataifa, Ramaphosa amwaga fedha kumtetea Zuma, ni huko Afrika Kusini. Na habari nyingine katika gazeti inasema wenye zaidi ya miaka 20 kukosa kidato cha 5. Hiyo ni utaratibu mpya sasa kwamba mtu atakiwa kufikisha umri zaidi ya miaka 20 basi hataweza kusoma kidato cha 5. Habari nyingine katika gazeti nasema mahakama yasema Babu Seya Papii Kocha ruksa kudai fidia, wadai fidia serikali. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema sura mpya kesi ya Babu Seya na mwanae. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yakubali hoja 3 kati ya 8 kupinga hukumu. Na habari nyingine katika gazeti nasema warithi wa Tundu Lissu wajipanga kuipangua TLS. Na habari nyingine katika gazeti nasema usifanye kazi hizi zina msongo wa mawazo. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwanamke alidhalilishwa akijifungua kulipwa shilingi milioni 56. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inapambwa na habari kubwa inayosema kinachoweza kuviokoa vyama vya upinzani Tanzania. Basi habari hii utaisoma katika gazeti hili uweze kujua kwamba nini kitachoweza kuviokoa vyama vya upinzani Tanzania. Ni gazeti Mwananchi hilo. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali kutumia waganga kienyeji kuwasaka wagonjwa wa TB. Gazeti la Mwananchi. Na NACTE sasa charuka.
Yavifungia udahili vyuo 163. Hilo ni gazeti Mwananchi Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 3 2018 likihitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo kwa habari hizo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Asante sana na Jumamosi njema.